Wale watu wa bodaboda wamenitumia document nikiwa Nairobi, nikiwa Canada. Na hii kazi nimeshampa Peter Madeleka aende mahakamani ademand document zije. Unaambia njooni niwasaidie, wanasema tumetishiwa. Mbunge wa hapa, serikali ingekuwa makini, alitakiwa awe alipo Sabaya. Nakwambia, na mimi namtangazia, kuna siku Gambo ataenda jela, hata kama sio fuata. Sikilizeni neno, kuna siku ataenda jela. Amefanya mambo machafu sana alivyokuwa anasia hapa. Peoples. Kuna siku hii ya bodaboda yenyewe tunaenda kuishikia bango. Hii pesa za bodaboda wataenda jela. Na namwambia Benson, sababu alikuwa ni signatory mkuu, unitafute haraka uniambie kilichotokea kabla moto hujawaka mahakamani.
Kweli baba, moto wake.
Hauwezi kuchangisha pesa kwa matajiri, unaweka kwenye akaunti, unasema za bodaboda, alafu mnazichukua. Mnazichukua. Alafu watu kimya. Wahindi walalamika, wafanyabiashara wananiambia, mheshimiwa, bora wamerudi. Huyu mtu anapita madukani anaombaomba, saidia baba, saidia baba, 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 baba. Nimekuwa mbunge jimbo hili, Muhindi mmoja anyooshe mkono aniambie nishawahi kwenda atakuomba pawa chache. Halmashauri inapoteza mapato, napewa taarifa na halmashauri ni shida. Huyu mbunge hapatani na mtu yoyote, sio serikali, sio CCM, na waganga wasaidii. Na kama kuna waganga mmeleta, nimeambiwa mnaonekana hapo roundabout, Lema asije, Lema asipate mapokezi, Lema asipate mapokezi, Lema asipate mapokezi. Wewe mimi mtoto wa Mungu, watakufa waganga wewe. Warudishe Kigoma huko.
Nabii ongea.
Migongano kila siku halmashauri. Halmashauri haijatulia. Madiwani wamepasuka. Mbunge na meya hawapatani, mbunge na RC hawapatani, mbunge wa DC hawapatani, mbunge hawapatani ndio David tu.
Anawachongea wenzake.
Serikali yote. Na ndio maana utagundua watu waliofurahi mimi kuja sio nyie, ni CCM. Mheshimiwa, safi, safi, safi. Kwa sababu wanajua nakuja kuwapatanisha. Arusha tuna kazi moja ya kujenga chama chetu. Kila kata, kila mtaa, kanda ya kaskazini tuna kazi moja ya kujenga chama chetu. Mmesikia kumekuwa na uandikishwaji unafanyika wa Chadema Digital. Kila mtu ajiandikishe. Kila mtu ajiandikishe awe mwanachama wa kidigitali. Kwa sababu huko mnakonunua kadi na kulipa ndiko tutakapopata pesa za kujenga chama. Mimi nimekuja, sikuja kukaa, tazunguka kanda nzima na nchi nzima. Niwashukuru sana Heche na Msigwa na Wenje na rafiki zangu wote, wamekuwa wapiganaji sana toka nimeondoka. Pambalu, Tom Ipaya, hao wamezunguka baada ya katiba mpya, wanalala kwenye gari. Mkiwaona watu wa Chadema barabarani, mitaani, kwenye kata, kwenye matawi, wachangieni nguvu, wafanye kazi ya kuimarisha taasisi kuwa kubwa. Uchaguzi mkuu wa jimbo hili tutaumaliza mwaka huu mwezi wa 9. Mwaka huu mwezi wa 9 tunaumaliza. Hapa hakuna uchaguzi. Waliiba kura. Alafu Pima nikamwambia mimi sionewagi. Mimi huwa sionewi. Nilimwambia mkurugenzi, mimi huwa sionewi, utalipa. Yuko jela na napanga kwenda kumsalimia. Unamwondoa Heche, hebu njoo kamanda. Hebu niambie na Msigwa na Wenje. Unaondoa hizi mashine bungeni, unampeleka nani? People. Hebu niambie, unamwondoa huyu bungeni, unaipenda nchi wewe? Unamwondoa huyu bungeni, unaipenda nchi wewe?
Yake. Unaipenda nchi wewe? Asante. Leo tuna watu ambao hawezi kusema bungeni. Hatuna. Aliposikia nakuja, kwanza hakuamini. Akaanza kujiongelesha bungeni kwa ukali. Yule si Ukraine. Alijua sasa mwanaume anafanya nini? Nakuja. Okay, ngoja nije. Na mimi nasema hivi. Tuna mwezi mmoja CCM hamtaiona Arusha mjini. Take my words. Na sio kwa sababu yangu mimi, maisha mnaoishi. Unakuwaje CCM?
Chakula tunakula 3000.
Hapo wote hapo. Nusu ya watu hapa.
Bei unga unapanda. Gunia 150,000.
Peoples. Watu wote mlioko hapa. Nusu ya watu hamjala mchana.
Kweli kabisa. Kweli.
Sikiliza, mimi najua sura ya mtu kutokula mchana kwa sababu maisha yao nimeishi. Hizo sura naziona hapa. Hamjala mchana. Ajenda yetu kubwa sasa hivi ni umaskini. Barabara ikijengwa huna chakula inakusaidia nini?
Eti.
Huna hata baskeli.
Inakusaidia?
Hamna kitu.
Maji hakuna. Mimi sijawahi kuona umeme umekatika nilipoenda nchini. Bomba la maji ukifungua, maji ya moto na maji ya baridi yako masaa 24 jumlisha 7 bila kukatika. Umeme ukikatika, kuna baadhi ya watoto wanafikiri ni mwisho wa dunia kwa sababu wanajua umeme umeumbwa na Mungu. Ajali barabarani huoni. Ukisikia basi limeanguka ni skendo. Kuna nidhamu, sheria za barabarani. Viongozi wanaogopa wananchi. Waziri mkuu anaingia mall, mtoto wa miaka 16 anamfokea, anamwambia 1 2 3, na waziri mkuu anafanya hivi, anasema nimesikia, na watumishi wanachukua notice. Kule kiongozi wa serikali sio boss, ni mtumishi. Mpaka unaona kama mbona sielewi. Ukiwa mbunge ama waziri, mtoto wako ni lazima asome shule ya umma. Mtoto wako akienda private, wananchi hawakupi kura. Si mnasema shule hizi ni nzuri? Sawa, na wewe mtoto wako Ridhiwani njoo hapa. Mbona yuko fedha? Hospitali anayotibiwa waziri mkuu ndio hospitali utakaokwenda wewe. Kwenye foleni benki, waziri akija atakaa nyuma ya mtu aliyemkuta. Mimi nikaenda na wenge la huku kuvuka vuka foleni, nilikuwa nafanya tu kupata leseni ya kuendesha gari barabarani ni kama unasoma digrii ya sheria. Maisha ya watu yamepewa kipaumbele.